Robertinho. Nimezungumzia hayo maeneo ambayo ni ubora sana wa Simba. Na usipoziona hizo mbinu za Robertinho unaingia moja kwa moja kwenye kopi yake na anakufunga. Rejea alivyoambia baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africa, mwalimu Popweza atatukumbusha hapa. Alisema kwamba Yanga ni bora sana wakiwa na mpira, kwa lazima uachie mpira wao. Yeye anajua kwamba nitakapochukua ule mpira Yanga sio wazuri wanapokuwa kurudi kwa haraka kukaa kwenye zile space ambazo waliziacha wakati wakiwa wanaumiliki mpira.
Kuufata.
Unajua unapomiliki mpira sio unakuwa umesimama, unakuwa unaondoka kwenye maeneo. Usielewa? Nakumbuka wanacheza ile total football, anapigiwa huyu anatoka anafuata mwingine hivyo hivyo, wanakuwa wanaacha space. Kwa Robertinho anajua tunapopata ule mpira tunaondoka kwa haraka, tunazikuta zile space. Usielewa? Akafanikiwa. Sasa mwalimu wa Azam ambaye alichea pale kama kocha mkuu, wakati kocha mkuu akiendelea kupiga jalamba, sio Kalimangonga Ongala, alianza na watu watatu pale eneo la katikati. Kuna mtu kama Akaminko, sio James Akaminko. Kuna mtu anaitwa Bajana, Sospeter Bajana. Kuna mtu anaitwa Isa Ndala. Huyu Isa Ndala Mnigeria alikuja hapa na Plateau, tunajua shughuli yake. Sospeter Bajana, hakuna mtu asiyejua kwamba huyu ni mtu kweli kweli. Tokea Kigoma akaja na Coca-Cola ile michuano, mwalimu nafikiri unakumbuka, baadaye Azam akamchukua timu yao ya vijana. Sasa wawili kati yao, nakwambia Sospeter Bajana pamoja na Isa Ndala ndio walikuwa na dili na Mzamiru Yasin pamoja na Kanuti. Hapo zimepigwa sana viatu hapa maeneo ya katikati. Uliona lile battle lile. Huyu James Akaminko baadaye acheze chini, yeye aliongezwa juu kwenda kucheza nyuma ya Idrisi Mbombo. Sasa lengo lake ni nini? Kwa nini alimsogeza juu? Kwa nini hakumwacha chini zaidi ili akatie nguvu hapa? Alimsogeza, lengo la kwanza, Robertinho ni mzuri kwenye kupress, yeye ndo akaanza kumpress Robertinho juu akiwa na Akaminko. Kwa hiyo Akaminko ndo maana unaona foul zake nyingi amezicheza kwenye zone ya juu, kwamba mpira ukipokonywa, sababu Simba ni wazuri wakishapokonya mpira reaction yao ni kubwa, nianze kuwakabia kwenye eneo lao kabla hawajafanya reaction. Sio, umeelewa? Akafanikiwa kuwadhibiti Simba katika ile eneo la juu. Kumbuka, nenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa iliyomalizika, mchezaji wa pili wa Simba kwa kupiga pasi alikuwa ni Onyango, licha kwamba amecreate makosa yake mengi ambao watu wanayaona, lakini wanashindwa kuona eneo lingine la kitaalamu ambalo ni siri iliyojificha kwenye mguu wake. Ndiye mtu anayepiga pasi nyingi na kunyanyua macho na kuanzisha mashambulizi ya haraka. Umeelewa? Sasa James Akaminko akasogezwa juu, Idris Mbombo yuko anawashughulisha, wakimnyang'anya mpira kaishafika kagusana, inakuwa faulo, watu wanarudi kwenye maeneo yao, mechi inazidi kuuma. Kwa Simba mechi ikaanza kuuma hapo. Mabadiliko ambayo yalikuwa ya kilazima baada ya kuumia Idris Mbombo, unajua kuna zile unasema tunafanya substitution ambayo ni ya kiufundi, sio? Kuna substitution ya lazima. Ndio kana mwalimu Popweza siku moja mchezaji anaondoka anajikisha, mchezaji kaumia anajishika kichwa, anasema sasa nafanyeje? Lakini kwa sababu ni mwalimu amekaa nao kwenye mazoezi, wachezaji wengi anajua, anaingiza kifaa, mambo yanabadilika, watu wanashangaa vipi anabadilisha mbinu. Sasa kuingia kwa Prince Dube, Prince Dube is not standing striker kama ambavyo anacheza nani? Idris Mbombo, ambaye muda mwingi alikuwa anawafanya Onyango pamoja na nani? Na Inonga wajishughulishe naye eneo hili la katikati. Yeye amekaa katikati yao, ile space ambayo anaiacha 4 na 5, yeye amekaa pale. Kwa hiyo wakawa hawa move sana, wanamchunga. Alipoingia Prince Dube, Prince Dube anaweza kucheza kama wing forward, anaweza akatokea pembeni na akaingia ndani. Kwa hiyo angalia hata ile goli alilofunga, anatokea pembeni, anawalazimisha mabeki wa katikati wamfate yeye pembeni na hivyo kuacha eneo lingine kuwa wazi. Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo mwalimu wa Simba wakati unajua mara nyingi kocha mwenzako anapofanya mabadiliko lazima usubiri dakika 5 au 10 kujua nini dhamira ya yale mabadiliko yake. Maana huwezi kujua anadhamiria nini baada tu ya kufanya mabadiliko. Lazima uangalie approach yake inabadilikaje uwanjani, yani umbo la timu kwenye kushambulia na kukaba litakuwaje. Kwa wakati Robertinho anasubiri kuona reaction ya Azam itakuwaje, pale pale akakutana na chuma cha pili. Kwa kile chuma cha pili kimeingia kabla Robertinho hajaanza kuziona zile mbinu za Kalimangonga Ongala, baada ya sabu ambayo haikuwa ya kiufundi, lakini ikalazimisha Kalimangonga atwist mbinu zake. Sasa wakati naye anaenda kufanya sabu, angalia anamuingiza nani? Anamuingiza Sako. Mwalimu atatusaidia hapa kiufundi, anaingia Sako.
Akaingia Boko. Manake shape ya Simba ikabadilika kiuchezaji. Umeelewa? Unamuondoa mtu kama Kibu ambaye muda mwingi alikuwa anakupa balance ya kuja kuvunjikia ndani humu, ambako Ankaminko akishuka chini kuongezeka unakuwa na watu watatu wenye kalba ya kukaba. Inakulazimisha Kibu Dennis naye avunjikie ndani na wewe una watu watatu wenye nguvu zile zile zinazokaribiana ama kushabiana, sio? Unapomuingiza mtu kama Sakho, Sakho sio kalba ya Kibu. Sakho ni mtu ambaye ana drive team kila wakati, anataka ingie kwenye kushambulia. Kwa Simba ikawa na mentality zaidi ya kushambulia. Ikaikuta Azam wanalinda walichonacho. Azam wamerudi chini na mbinu zimebadilika tena kutoka kwenye baada ya kupata goli, mwalimu anaona huu muda umesha kwenda, unalinda ulichonacho. Hizi ni mechi ambazo usipokuwa na magoli mengi tutaingia kwenye changamoto, tukilingana tutaingia kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa unalinda silaha yangu kubwa nilionayo ni goli nilolipata la pili, sio? Shape ikabadilika, mwalimu anaanza kusafa dakika za mwisho. Kwa unaweza ukamwona Robertinho kama ni mwalimu mbaya, hapana. Mimi ninachoweza kusema ilikuwa ni mechi yenye mbinu nyingi, na mimi nilifaidi zile mbinu, na tunaanza kuona makocha. Kocha kama Kalimangonga ambaye amecheza hapa Dar es Salaam Africa, amecheza Azam dakika za jioni. Wakati hata anajifunza ukocha huenda ndio zile mwalimu Popweza sio zama zake, nafikiri mwalimu alikuwa ameshatangulia Popweza. Kwa hiyo amekuja hivi karibuni, lakini anaweza kubiti hata makocha wengine ambao wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo unaanza kujivunia kwamba kumbe tunaweza kwenye mpira wetu kuna makocha wanaweza kuzaliwa na wakawa wana mbinu. Kwa hiyo japo tunasema tunaipongeza Azam, lakini pongezi zote zinapaswa kwenda kwa Kalimangonga Ongala kwa namna ambavyo alivyokuwa akiutazama mchezo na kubadilika kimbinu.
Naam, asante sana Victor kwa kupiga lumoni haswa haswa. Tunarudi kidogo kwa maneno ya wahisani wetu.